Aje mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake JK Chopper.
Yep. Mm.
Yeah, Zari the Boss Lady bado yuko Uganda eh?
Yep.
Bado yuko kule na tuliweza kuona bwana aliweza kufanya pati kubwa sana kwenye ile hoteli inaitwa Pearl of Africa Hotel ambayo iko huko Kampala, Uganda.
Mm. Sawa. Sawa.
Unaona bwana, sasa watu walikuwa ni wengi.
Mm. Mm.
Tuliona ilivyokuwa, tuliweza pia kuwapatia video tofauti tofauti, short clips ambazo zilitembea kwenye mitandao, lakini
Mm. Lakini yep. Team Tanasha wanasema kwamba ile shule ambayo inaonekana Zari na watu wengi sio ya kwake. Ya kwake ilikosa watu, akaenda kwa Sheila kusiri, kuna mtu anaitwa Sheila Gashumba.
wakaamua kwenda club.
Kwa hiyo maana walienda kuna rafiki yake tena, kuna Sento Sheila Kashumba.
Sheila
Yule alikuwa na shughuli yake na yeye. Kwa ile shughuli ndo Zari pia alibidi aende kule. Kwa ile shughuli kuwa haina watu, wakawa wameenda kule.
baada ya kwake kuwa
Kwa hiyo anasema kwamba jamani, ya kwake haikuwa na watu. Yaani wale watu ambao unaona wamejaa ni nini, si Zari Zari, ni ile shughuli ya nani? Ya Sheila Gashumba.
aliamua kwenda kule,
Kwa hiyo akaenda kule. Kwa hiyo ya kwake nadai kwamba shughuli ilikuwa haina raia. Team Tanasha hao. Kwa hiyo wanarushana vijembe Team Zari.
lakini timu Zari wanadai ile ndo shughuli ya Zari,
Ile ilikuwa ni shughuli ya Zari kwa sababu yeye anasema kwamba hii, anasema angalieni ya Zari, yeye amesema kwamba angalieni hii imeandikwa hivi, ya Zari imeandikwa hivi. Kwa hiyo mjue sasa kutofautisha shughuli ya Zari na ya Sheila. Kwa hiyo sasa hatujui hapo kwa wameniacha obvious. Kama ni Zari mwenyewe au ilikuwa ni ya Sheila.
lakini si ambacho tunatoka nacho ni kwamba ile ambayo tulimuona yupo Zari ilikuwa imefaana, ilikuwa na watu wengi, ilikuwa iko fresh nini, maisha yameendelea.
Okay. Okay, ilikuwa ina watu wengi.
Kwa sasa hiyo kuhama shughuli sijui. Sasa JK Chopper bwana huyu mpenzi wake naona bwana sasa hivi tena hamuiti tena my love my nini, anamuita wife material.
Yep. Ile baby wa baby. Hai.
Baby wa baby hamna, ni wife.
Mke. Ame step forward ya.
Jamaa yuko kasi
Kwa hiyo manake hakuna siri tena yani. Kwa sivyo tena mambo ya kuitana si ni nini, fresh tu, lakini ni sehemu ya maisha. Acha enjoy, acha aishi maisha anayotaka Zari. Kwa sababu kapata mtu ambaye ni wa aina yake, wanaendana, wanapendana, vitu kama vile yuko happy na yeye mshikaji pia anaonekana pia yuko happy. Watu wanasema kama mshikaji ana pesa kuliko Diamond, ana miradi mingi sana nini, ameinvest.
huyu mshikaji.
Wanadai hivyo watu kwenye, nimeona watu na wajaribu kuelezea kwamba jamaa ana pesa nyingi sana vitu kama vile kuliko hata Mondi. Huenda kwa sababu wanasema kwamba usimdharau mtu usiyemjua.
Ya, lakini unajua pia Zari the Boss Lady bwana, mimi yani mimi ni kitu ambacho nakielewa. Zari the Boss Lady hawezi kutoa kwenye tawi bovu.
Okay, kwamba akaenda kwa kuishi na mwanaume ambaye kidogo uchumi unayumba.
Eti ndo au anamhudumia yeye.
Okay.
Alafu unajua yani unajua alipokuwa tu na mahusiano na kaka jamaa, akaanza kuwa anatembea na bodyguard.
Kwa maisha yamebadilika fulani.
Yani maisha yamebadilika yani.
Kweli.
Yaani kuonesha kwamba kuna kitu kipya.
Kimeongezeka kwenye maisha yangu. Okay.
Unaona? Si tu kitu kipya cha kuchekacheka mitandaoni, kitu kipya kwamba maisha yake yamebadilika yani kipesa.
Yeah, kwa sababu zamani huenda alikuwa haya maisha kwa nayo, na huenda pia ni mbinu mojawapo pia mwanaume ambaye mwanaume ameweza kuitumia sasa kwamba huyu mwanamke aje kuwa na bodyguard, inabidi nimpe bodyguard aweze kunielewa zaidi. Huyu mwanamke aje kuwa hivi na hivi, acha nifanyie hiki aweze kuwa aweze kunikubali zaidi na zaidi, vitu kama vile. Mambo ni moto.
Huyu hapa akaja akasema, JK Chopper, usimwache Zari wetu, mnaendana sana na nyote, pesa ipo ya kutosha, msibabaishwe na karaba. Huyu Diamond Platnumz au kwa jina jingine unaweza kumuita kunguru wa Zanzibar. Huyu pesa hana ya kutosha, bado anaungaunga.
We ni nani?
Anaitwa
Unajua maisha ya Mondi?
Richard Paul.
Da. Huyu nikuta ni mbongo lakini si anampenda Zari, yani ni Mtanzania lakini anampenda Zari.
Alafu komenti zake acha kabisa ndefu.
Ndefu. Alafu sio mara ya kwanza wewe mshikaji.
Sio mara kwanza hiyo.
Huo ni mtu ambaye anampondea sana Mondi. Au unakuta hata ni labda ni Zari, labda hata amefungua account kwa jina la mwanaume anatembea anampondea.
Wenda.
Jamaa, kwa sababu jamaa anajitahidi sana, alafu anaandika zaidi ya comment moja nyingi.
Lakini pia kukomea hapo, akaja tena akaandika, Zari usije kumruhusu Diamond kuwa karibu na wewe tena. Usije asije kukuharibia bwana wako. Hawa watu wa Tandale ni wachawi sana.
Si uliwahi kumsikia Tanasha Donna Oketch alikuwa akiongea kuhusu hii familia? Jiondoe moja kwa moja na hii familia ya Diamond. Na kama shida ni Tiffah, mwambie babako alishapotea zamani. Hata kusumbua tena.
Watu wajinga.
Eti babako aisha kufa kweli bwana.
Watu ni wajinga sana. Yaani sababu ni nini yani?
Yaani mpaka ifike hivyo.
Yaani mpaka Zari afikie mpaka hatua. Yaani kwanza unajua hawezi hata Zari kwa sababu anajua Mondi ana msaada mkubwa sana kwenye maisha yake kwa sasa hivi. Hawezi akafikia huyu sijui ni nani huyu. Huyu Justin ndo Paul sina nani. Kidogo hauko vizuri, hauko understand. Mambo yako yako sawa.
Akaja tena akaandika kwamba hatuungiungi sisi kama Diamond, tumeungana matajiri, subiriani dozi waingie tu, mtajua hamjui, pesa tunazo nyingi sana, huku JK Chopa, huku Zari the Boss Lady, hapa ni patamu sana.
Mambo ni moto. Fire baby inaitwa moto. Moto motoni. Sawa.
Alafu kumbe ni mwanamke bwana.
Mwanamke au
Alafu anaitwa Richard Paul.
achukua akaunti ya mume wake, mume wake itangulia mbele za haki. Ikabidi achukue akaunti ya mume wake. Kwa nini sasa ujiite Richard Paul alafu unaandika tabia za ni kweli unajua mwanaume kuandika mambo hivyo ni ajabu sana.
Acha kabisa.
Mwanaume kwanza anza kuandika mambo ya hivyo kweli mwanaume. Unakuwa na wasiwasi.
Akaja tena akaandika, Zari na kuona mbali sana kimaisha, wanaojaribu kushindana na wewe na wapa pole, kwani hawataweza. Akaja tena akasema, Zari aliteleza sana kuzaa na Diamond, ila Mungu kamruhusu kuweza kuachana naye, kwani sasa hivi hawezi kufanya makosa kama aliyoyafanya tena kurudiana na Diamond. Na hisi Monde alikuwa kamroga huyu dada, kwani hakuwa na kiwango cha kuwa na huyu, kwamba cha kuwa na huyu Diamond. Pesa alikuwa hana, uzuri alikuwa kwamba uzuri alikuwa hana Diamond enzi hizo. Kwamba Diamond kipindi hicho alikuwa hana pesa, alikuwa pia hana uzuri enzi hizo. Kwa hiyo nahisi Diamond alikuwa anamroga dada wa watu ili aendelee kukaa naye.
Yote naandika yeye huyo huyo. Haya bana. Kwa hiyo manake Zari alilogwa.
Zari ya logo. Akaja tena akaandika kwamba mimi nashangaa sana wabongo, nahisi wengi wao hawana akili, kwa sababu nataka eti Zari arudi kwa Diamond ni sawa na kusema unataka maji yapande mlima.
Haya, kwa sasa hivi dawa zimeisha.
Hamna akili. Nani anaweza kuacha mtu mwenye mali kama huyu na ukamfuata mkata viuno asiye na mbele wala nyuma? Hicho kitu hakiwezekani kabisa kwa sasa.
Katumwa.
Yaani
Mbona andika hivi vitu vingi?
umeanza kuhisi kama ametumwa.
Kama vile ni mtu ambaye ni adui wa Mondi kabisa.
Yaani hatari baba. Au ni Harmonize.
Mtu kama vile anaandika vitu ambavyo Diamond hana mkata viuno, hana mbele wala nyuma. Mtu anamiliki Rolls Royce. Hatari.
Hatari.